Gamondi atua na faili zito. Yanga atampokea kocha wao mkuu Miguel Gamondi leo Ijumaa, atakayewasili nchini kuja kuanza kazi rasmi. Lakini usije kushtuka ni kwamba jamaa anashuka na faili moja zito ambalo linaweza kuwakata baadhi ya mastaa kikosi hicho kama tulivyodokezea mapema. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba kocha Gamondi atatua nchini leo kuja kukutana uso kwa uso na mabosi wa Yanga, ikiwa ni mara ya kwanza tangu apewe kibarua cha kuwafundisha mabingwa wao wa soka nchini, akichukua nafasi ya Mtunisia Nabi. Ujua Gamondi unaweza kuwa na presha kubwa kwa baadhi ya mastaa walioitumikia timu hiyo msimu uliopita, ambapo ameachiwa nafasi ya kuja kumalizia usajili kwa kuwapitisha waliosalia na kama atahitaji mtu mpya. Tunafahamu kwamba tayari Gamondi ameshawapa uwazi mabosi wa Yanga kwamba kwa mifumo yake anahitaji watu wanaoshambulia na kujua kutengeneza nafasi za mabao na kufunga, na kwamba usajili wao ujikite hapo. Na nukuu maneno yake, kuna watu ambao tunaweza kuja kuwapa mkono wa kwaheri, tumemwachia yeye kocha aje afanye maamuzi yao kwa jicho lake. Wale ambao alituhimiza tuwabakishe tu, tumefanya hivyo na wengine tunaendelea kuzungumza nao zaidi, alisema bosi wa juu wa Yanga. Inaelezwa Gamondi akishamalizana na mabosi wa Yanga atakutana na wachezaji wote wakiwemo waliosalia nchini na wale walioenda na Malawi kwa ajili ya mchezo maalum wa kirafiki wa kimataifa uliopigwa jana mjini Lilongwe dhidi ya Big Bullet katika maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo. Pia mastaa kutambulishwa kishua. Mashabiki wa Yanga jana kila mtu presha juu akipambana kupata uzi wao mpya wa msimu huu ambao mabosi wao waliutambulisha kisasa kule Malawi, huku akiweka rekodi ya kuzinduliwa na marais wa nchi mbili za Malawi na Tanzania. Katika uzinduzi huo ulifanyika Ikulu ya Malawi, Yanga ilitumia nafasi ya kukutana kwa marais Lazarus Chakwera na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ambao ndio walizindua jezi hizo za msimu ujao. Yanga iko nchini Malawi kwa mwaliko maalum wa nchi hiyo, ambapo jana ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet katika kilele cha maadhimisho ya uhuru wa taifa hilo, huku Rais Samia akiwa mgeni rasmi. Kikosi hicho kitarejea leo alfajiri nchini tayari kwa kuanza maandalizi ya mwisho ya kambi yao ya kujiandaa na msimu mpya itakayoanza Julai 10 hapa nchini. Wakati marais hao wakizindua jezi hizo, Yanga itatumia pia utambulisho wa wachezaji wao wapya kutangazwa na uzi huo mpya, akianza na kocha wao Gamondi ambaye wiki ijayo atatambulishwa rasmi akiwa hapa nchini. Nyota wengine wapya waliosajiliwa na walio kwenye orodha, kila mmoja atatambulishwa kishua na uzi huo tofauti na ilivyo awali.